Yes, mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unashuhudia hapa hii leo ikiwa ni Januari 28, siku muhimu kabisa ambapo diwani wa kata ya Kariakoo Mheshimiwa Haji Sunday Manara amekuwa mgeni rasmi kwenye tukio kubwa la uzinduzi wa barbershop ya Ujugu Barbershop inayopatikana maeneo ya Chanika jijini Dar es Salaam. Na tayari tuko hapa timu nzima Manara TV kwa ajili ya kuzindua barbershop hii ambayo rasmi itaanza kufanya kazi hii leo. Na kama ambavyo unatazama, mgeni rasmi ni Mheshimiwa diwani wa kata ya Kariakoo, lakini mtendaji mkuu wa Manara TV akikata utepe hapa kudhihirisha ama kumaanisha rasmi kwamba Ujugu Barbershop ipo tayari kwa ajili ya kuanza kazi ya kuhudumia umma wa Watanzania. Wow, wow, wow. Tukio la kukata utepe tayari limekamilika hapa na rasmi uzinduzi umeshafanyika, nikimaanisha kwamba Ujugu Barbershop tayari imeshazinduliwa na Mheshimiwa diwani wa kata Kariakoo, lakini pia mtendaji mkuu wa Manara TV. Tunaingia ndani sasa kwa ajili ya kwenda kuona mandhari na vitu ambavyo vinapatikana hapa katika Ujugu Barbershop, ili mtazamaji ambaye anatazama, lakini wateja mbalimbali ambao watajitokeza kuja hapa kupata huduma mbalimbali. Na tumeingia ndani tayari. Hivi ndivyo mandhari inavyoonekana kwenye Ujugu Barbershop. Na mgeni rasmi ameingia ndani kwa ajili ya kwenda kukagua mazingira jinsi ambavyo yanaonekana. Ni kuzuri kweli kweli, vitu mbalimbali vinapatikana hapa, na bila shaka utakayepata nafasi ya kuja kupata huduma hapa basi hutajutia kutoa pesa yako. Rasmi na kwenda kuangalia sehemu ya kunywa chai. Hatari kweli kweli, mteja ukija hapa ukitoa pesa yako shoti upate kifungua kinywa kidogo uweze kupoza koo na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Wakati unapata huduma, kija kama wateja ni wengi, unakwenda kupata kifungua kinywa.
Shukuru Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Pugu ambaye kwa niaba yake yuko safari, kwa niaba yake amemtuma mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa
Mustafa, kata ya Pugu, mtaa wa Kinyamwezi.
kata mtaa Kinyamwezi, kwa sababu yuko safarini kikazi, lakini nilipopata mwaliko wa ndugu yangu Ujugu nikasema kwa protocol lazima kwanza niwasiliane na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata husika, na kwa bahati nzuri ni rafiki yangu Peter Mang'ati. Nikaambia bwana, nimepata mwaliko wa ndugu yangu anafanya uzinduzi, huku nikijua kwamba yuko safari, lakini nikamuomba idhini niingie kwenye kata yake. Kisiasa lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo yeye akamtuma mwakilishi ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tuongozane na timu yangu kuja kufanya uzinduzi ambao tushaufanya rasmi. Na kushukuru sana mwenyekiti, lakini namshukuru mheshimiwa diwani kwa kunipa go ahead ya kuja kuingia kwenye kata yake. Ujugu ni mpambanaji. Nilikuwa na hapa historia fupi ya namna alivyopambana kutoka alipokuwa mpaka sasa hivi kumiliki saluni kubwa kama hii. Shapata kwenda kumtembelea Buza. Alianza kidogo kidogo na banda la kuonyesha mipira, akajipanua, baadaye lile banda likawa kubwa zaidi, ikawa kama jumba la sinema. Akaingia pia katika biashara hii ya saluni. Mwaka jana au mwaka juzi? Mwaka jana tu, wale wanaokumbuka, nilikwenda pale Kinondoni kuzindua saluni yake ya Kinondoni. Hajanileta hapa kwa sababu ya udiwani kwa sababu wakati mwaka jana nilipoenda kuzindua sikuwa diwani. Amenileta kama kaka yake, kama rafiki yake. Huyu ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo hata nisingekuwa diwani lazima mimi ndio ningekuja kuzindua, kwa sababu ndio mtu wake wa siku zote. Hata ile saluni ya Kinondoni sikuwa diwani, lakini aliniomba nije kumzindulia. Na leo wakati nashuka akasema, umenipa baraka, ule uzinduzi umenifanya tuzae saluni nyingine.
Mimi nikupongeze sana ndugu yangu. Vijana wengi wanataka kingi kwa mara moja, ndio changamoto ulionayo. Saluni kama hii kuimiliki, ukiangalia kwa sisi watu wa hesabu, decoration peke yake iliyofanyika hapa haiwezi kupungua chini ya milioni 40 30. Decoration tu, vifaa hivi nini. Challenge tulionayo wengi tunataka hela mara moja. Ujugu sio kwamba anapata hiyo hela mara moja, anapiga ndui huku, anapiga ndui huku, anafanya biashara hii naingie kidogo, ananunua kiti kimoja. Hata ile ya saluni ya Kinondoni pia. Lakini sisi tunataka ghafla upate milioni 50 ndio ufungue kitu kama hiki. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa maisha yetu wa Afrika, nchi zetu hizi si rahisi. Kwa hiyo ningewaomba vijana, hata katika ujenzi wa majumba haya, utakuta mtu anataka kujenga mpaka afike milioni 100 ndo aanze. Juzi nilikuwa site, kuna kakaangu mmoja akanambia, unajua Haji, milioni 5 kwenye ujenzi ni nyingi sana. Sasa sisi milioni 5 unaipeleka baa, milioni 5 unaipeleka yani milioni 5 unaiona haifai. Haiwezekani. Kwa hiyo tuwaige watu kama hawa. Na Ujugu unachokifanya una inspire vijana. Una inspire vijana wenzio na wao wajitume. Manake Ujugu professional ni mwalimu. Mwalimu kabisa, na ana certificate na ameshawahi kusomesha. Lakini kaamua kujiajiri. Alianza kuonyesha mabanda ya mpira, kafika level ya kuwa na salon. Wengi tunadhani kuajiriwa ndio kufanikiwa. Hakuna tajiri aliyefanikiwa kwa kuajiriwa, hayupo. Nataka kuwa matajiri, basi lazima muangalie upande wa pili wa kujiajiri. Hii inawaasa vijana wote wa Tanzania. Mtu anamaliza chuo kikuu, graduate, anafikiria ajira, na ajira zenyewe kwenye kichwa chao wanazipanga kabisa, TRA, Benki Kuu, NBC, si nani, ajiriwe na Ikulu hivi. Kiona wale maafisa anapata kama kuchanganyikiwa. Hawawazi kabisa kujiajiri, hawawazi. Yani mimi sijawahi kumuona tajiri aliyeajiriwa. Sasa ili ujiajiri, kwanza lazima ujinyime. Mojawapo bwana, wakati tunashuka kwenye gari, Mkenge akasema, bwana, mbona nani kakonda sana? Nikamwambia hapo sikazi kashakopa, kanyang'anya, ana madeni, anapigiwa simu. Unajinyima. Kuna wakati unajinyima. Unajinyima ili ufanikiwe katika jambo fulani. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana.
Asante sana.
Ulichokifanya kizuri. Niwaombe wakazi wa kata ya Pugu, mwenyekiti, mumuunge mkono.
Sahihi.
Saluni ya kisasa kwenye kata yenu ni sehemu ya maendeleo Maana saluni iko barabarani kabisa na ni ya kisasa.
kabisa. Sahihi.
Ambayo ni na ukubwa unaotosha kwa mazingira haya.
Sahihi.
La mwisho, huku mbali kutoka mimi natokea Kariakoo, lakini nikasema huyu ndugu yangu yuko na mimi siku zote kwa raha na shida, lazima nimuunge mkono.
Sahihi.
Ujugu ananikubali mimi miaka mingi. Mwenyewe akiwaambia watu mimi role model wangu ni Haji, na ukiangalia profile picture yake, huu si mwaka wangapi ya WhatsApp, niko mimi na yeye. Picha tumepiga miaka mingi sana. Manake yeye ni mshabiki wangu mkubwa na ananiunga mkono. Na ukitaka kugombana na Ujugu, naona kwenye magrupu ya WhatsApp wananitumia jamaa, we niseme vibaya, hata kwa bahati mbaya, hata kwa utani, yeye akubali. Ni mtu ambaye kusema kweli sio Pugu tu, hata ingekuwa Kilwa, kwa namna tulivyoishi, mapenzi yako kwangu ilibidi nije. Kwa mara nyingine nikupongeze, na nimetumia nafasi hii pia kuwaasa vijana. Sisi tena tunaanza kuondoka katika ujana.
Sahihi.
Ukishafika miaka 50 above utakuwa kijana kwa kuvaa, Utakuwa kijana kwa kunukia, utakuwa kijana kwa matendo, lakini sio kijana tena wa rika. Kuna vijana wa aina mbili. Kuna vijana wa rika, lakini kuna watu wana rika la ujana lakini akili yao pia ni ya zaidi ya watu wa miaka 70 au miaka 90. Yaani bado akili yake inakuwa. Kwa hiyo ujana sio rika peke yake. Ujana ni namna ambavyo unavyoishi, matendo yako, shughuli unazozifanya, na ni fursa hii ya kutusaidia. Tunataka tuzalishe vijana wengi. Serikali hii ya awamu ya 6 imemleta mpaka waziri, kazi yake akilala akiamka anashughulikia changamoto za vijana na maendeleo ya vijana. Haijawahi kutokea katika Tanzania. Yaani yule waziri akilala akiamka, kuna waziri kazi yake akilala akiamka anashughulikia ulinzi. Kuna waziri akilala akiamka, kama ndugu yangu Aweso, anashughulikia maji. Mama Samia akatuletea waziri akilala akiamka ni vijana na shughuli zao. Na ningemuomba Mheshimiwa Waziri, hawa vijana ambao wanafanya shughuli kama hizi za kujitafutia maendeleo, tutengeneze. Najua ipo sera ya kuwakopesha vijana, lakini ikitokea siku umepata bahati ya kuja manispaa ya Ilala mataa hii, wewe unasafiri kila siku, unatoka airport, unaweza ukabeba, nataka nikamsalimie yule kijana. Hawa ndio inspiration ya nchi. Nikamsalimia yule kijana, nadhani waziri clip ataiona. Anakuja hapa anapiga picha, anazungumza, na najua kwa inspire vijana. Yaani hicho ndio kitu kikubwa sana, kuwaaminisha vijana kwamba wanaweza. Nikikwambieni Ujugu miaka 8 7 nyuma, wala ukimuona hivi jinsi alivyo unaweza ukamdharau, lakini leo ndo. Na nilikuwa nawaambia wenzie kwenye gari, baada ya miaka 5 4 ijayo Ujugu ni tajiri. Ukimuona na Land Cruiser utasema yule Freemason. Utaanza kukimbilia, wengi tunaanza kukimbilia yule Freemason. Kumbe mtu kajinyima, kajituma, kawekeza. Ndakimbilia yule Freemason, yule mchawi, babu yake kampa, kamuua mama yake, kamuua shangazi yake. Kumbe mtu kajituma. Sasa waziri anao nafasi ya vijana wa aina hii wadogo wanajituma. Huyu mwalimu kabisa anakaa darasani anasomesha, lakini kaamua kujiajiri. Na ndio tatizo letu sisi graduates wengi. Juzi nilikuwa naongea na mwanangu anatarajia kumaliza chuo kikuu, anaanza kunipigia hesabu ya wapi atakapoajiriwa. Sisi yani, unajua babake, najua na watu wengi, kwa hiyo nitamconnect na watu wa kina Mwenda kule wa TRA.
Hapo tayari ushamconnect hapo.
Yani nataka kuonyesha kwamba akili tulizonazo, hafikirii kwamba kujiajiri ndio much better. Sisi tuna Manara TV, tuna miradi mingine. Sasa mimi nataka tu nimshawishi yeye na wenzie waje wasimamie biashara ndogo hizi tulizonazo ili zikue, walete akili yao mpya kukuza biashara ya familia au na biashara nyingine za anti zake kuziendeleza, kuliko kufikiria tu kuajiriwa, kuajiriwa, kuajiriwa. Soko la ajira liko wapi? Tunazalisha graduates wangapi? Wengi kuliko mahitaji ya soko. Huo ni ukweli, na sio sisi, dunia nzima. Dunia nzima changamoto ya ajira sio kwa Tanzania tu, dunia nzima, ukiacha nchi chache za Kiarabu pale ambao wana mafuta na nini, lakini sasa sisi wote walioajiriwa, wote waliomaliza chuo kikuu wanataka waingie katika ajira za kuajiriwa. Tuanze kufikiria. Ndio maana kuna mikopo ya vijana, tuitumie vizuri. Maana tusema mimi mtaji nitapata wapi? Ndio kimbilio la wengi, ndio kimbilio la wengi. Tujikusanye kama vikundi, tujikusanye tupate mikopo. Natoka chuo kikuu na uwezo mzuri wa kuandika, andikia mradi wako, utapata mkopo, hasa kipindi hiki. Mimi kwa Kariakoo kule baba, nasikiliza bwana, mimi nataka Hii mambo ya kupigana mizinga Januari hii mpaka unaogopa kupokea simu, lakini naambia wenzangu ndo kazi sisi tulizoziomba. Sasa changamoto yetu leo nimeamua kidogo niseme ni kwamba tunadhani kwa kuwa sisi ni viongozi ni kama miungu watu, shida za watu tunaziona sio za watu, lakini na hawa watu ambao tunawasaidia leo hapa kesho hapa waanze kufikiria sasa kujiajiri. Utapiga ndui mpaka lini? Mimi nimekufurahia sana Ujugu. Miaka 4 nyuma ilikuwa kila nikiona simu yake najua bismillah ndui, lakini sasa hivi alhamdulillah, alhamdulillah hamna ndui. Nakwambia ni ukweli kabisa. Ndui labda kabaki mkenge, mafufu, tuna group letu kidogo bado wananipiga piga sindano, lakini Ujugu na siku hizi nitamwambia sasa nikipigwa ndui naambia malizana na Ujugu. Kuna ndui nimechomeka kidogo. Jamani asanteni sana. Nitamke rasmi nimeizindua saluni ya Ujugu Baba Shop Pugu.
Ujugu Baba Shop.
Sasa nimeizindua rasmi
Amina. Amina, amina, amina.
saluni hii Mwenyezi Mungu aijalie iwe saluni bora. Nimeona pia umeleta warembo. Hao warembo wanakata Pugu au huko lazima uwekeze huko. Usitoe warembo Buza. Hapa warembo huku Pugu wafaidiki. Mwenyekiti, naombeni mumpe support sana.
Naam.
Sana.
Wala hamna shida.
Huyu mtu wangu.
Yuko sehemu salama.
Kuna changamoto yoyote basi tutawasiliana tuone tunamsaidiaje.
Hamna shida.
Asanteni sana. Lazima tumalizie kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Basi asanteni sana. Shukrani.
Mazungumzo mengi sana mzee wangu hapa amemaliza kila kitu. Ameelezea historia yangu, ameelezea jinsi anavyonifahamu maisha yangu. Mimi kikubwa sana ambacho nachoweza kuzungumza ni kumtakia yeye asante sana kwa kufika huku, kuja kufungua ofisi nyingine tena. Mwaka jana tulifungua ofisi ya kwanza, mwaka huu tumefungua ofisi ya pili. Kwa hiyo namshukuru sana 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 sana. Amekuwa akijitoa kwangu kwa vitu vingi sana. Yaani kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo cha kusema kikubwa kabisa ni asante sana kwake. Pia nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kufika. Asanteni sana.
Ujugu wewe umefahamika sana kupitia mabanda ya TV.
Naam.
Ukisikia Ujugu Arena lazima kila mtu anashtuka.
Naam.
Lakini sasa hivi umekuja kuwekeza kwenye biashara hii ya saluni.
Ndio.
Tutarajie kule upande wa mpira uendelee kuwekeza nako pia, ama umesahau kule kulikokutoa?
Upande wa mpira sasa hivi ashafika matatu.
Okay.
Kwa hiyo nikaona sasa ngoja nihame, hao wateja wanakuja kuangalia mpira tu wananyoa wapi? Nikaamua niwafungulie na sehemu za kunyoa sasa.
Kwa hiyo kuna banda la mpira ambalo lipo hapa.
Kuna banda la mpira liko mbele huku, kuna mabanda ya mpira liko Buza na lingine mbele huko, yako matatu.
Okay. Unajifunza kitu gani kutoka kwa diwani wa kata ya Kariakoo Haji Sunday Manara? Kwa maana amezungumza ni mtu wako wa karibu kwa miaka mingi, nenda rudi mko pamoja. Hata ukiangalia DP WhatsApp yako uko wewe na yeye.
Yeah.
Kipi ambacho unajifunza kutoka kwake mbali na kwamba sasa hivi ndo amekuwa kiongozi?
Yaani mimi maisha yangu ni kama huwa anayaandika yeye. Tulianza mapema sana, anaandika kwa penseli, sasa hivi anaandika kwa makapeni. Yaani kwa makapeni wino mkubwa kabisa unasomeka. Kwa hiyo mimi najifunza vitu vingi sana kupitia yeye. So unaona anavyowekeza hivi Pugu? Ndo diwani ajaye Ujugu.
Kwamba Ujugu ndo diwani ajaye?
Ndo diwani ajaye.
Nitakuacha kwa na hapa na diwani wangu. Labda kwenu Buza. Hapa siwezi kuruhusu. Hapa diwani wa hapa akija atakuja. Anaitwa Mang'ati. Frank. Mpaka na akistaafu.
Sinamsubiria staff.
Kwa hiyo akirudi hapa atakuja na mwenyekiti.
Naam.
Basi toa neno kwa niaba ya mheshimiwa diwani wa hapa.
Mimi nawashukuru kwanza kipekee kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani wa kata ya Pugu Frank Joseph Mang'ati. Tunamshukuru sana Bwana Ujugu kuja kuwekeza kwenye kata yetu ya Pugu, lakini sisi tukuthibitishie, ingawa leo Mheshimiwa Diwani hayupo, yuko nje kikazi kwa ajili ya serikali, na leo tunaye diwani wa Kariakoo Mheshimiwa Haji Sunday Manara amekuja kuzindua hii saluni yetu. Mimi nikiwa mwenyekiti wa wenye viti kata hii ya Pugu nikuthibitishie ndio itakuwa saluni yetu ya kukunga mkono na asa kuleta support mara kwa mara viongozi wenzetu ili mradi biashara hii iendelee. Kwa maana maendeleo umeyaleta kata ya Pugu, Kwa hiyo sisi hatutakuwa nyuma kukuunga mkono wewe, sababu hivi vitu sio kata zote wanaweza kufanikiwa kupata vitu kama hivi. Kwa hiyo kata ambaye itakayebarikiwa kupata mwekezaji mzuri wa jambo vizuri, na maana yake sisi viongozi wa serikali ya mtaa hatuna njia nyingine zaidi ya kumpa support. Tutakuwa ni watu wa mwisho sana kama endapo tukiwa hatukupi support. Kwa Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Haji Sunday Manara, mimi nikuthibitishie kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani wa kata ya Pugu Frank Mang'ati, huyu yuko nyumbani na amefika mikono salama.